Mtazamaji, kuhusiana na taarifa hiyo tutapata tu baadaye zaidi kuhusiana na mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba ni swala ambalo limeangaziwa sana haswa wiki hii. Na tukisonga mbele katika kampeni za Kenya Kwanza, ni mgombea urais wa chama cha UDA William Ruto na wandani wake hii leo wamemsuta Rais Uhuru Kenyatta kwa madai kuwa ameidhalilisha eneo la kati chini ya uongozi wake wa awamu ya pili baada ya kushirikiana na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Vilevile wamedai kuwa kuna mipango ya kuvuruga uchaguzi ujao unaoendeshwa na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i, wakitaka idara ya ujasusi kuingilia kati. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Muungano wa Kenya Kwanza ulielekeza kampeni zao kaunti ya Kirinyaga na Kiambu hii leo kutafuta uungwaji mkono katika kipindi cha lala salama cha kampeni. Hapa walimkashifu Rais Kenyatta wakidai kuwa aliitenga ngome yake ya eneo la kati baada ya kuwa na ubia na Raila Odinga.
Wale walikataa wewe, walikutusi, unaenda Kisumu mara 17. Umejenga barabara za orofa Kisumu, umeweka stima kwa kila boma, umeweka maji kwa kila boma, na uliwacha wale watu walikuchagua.
Msikubali hawa watu watuchezeshe karata ya pata potea na maisha yetu. Tunataka mahali kuna mpango, tunataka mahali kuna sera, na nyinyi mnajua. Si mnajua huyu mzee hana mpango yoyote? Si mimi nilimngojea pale kwa debate, alikuja.
Aidha, Ruto na wandani wake wamesisitiza kuwa kuna njama inayoendelezwa ya kuvuruga uchaguzi ujao kwa kuleta uhasama miongoni mwa jamii tofauti, akimnyoshea kidole cha lawama waziri wa masuala ya ndani Fred Matiang'i na katibu katika wizara hiyo Karanja Kibicho.
Tunataka kukuambia tunakuonea itini wewe Karanja Kibicho. Watu ya Rift Valley wote wanakaa na amani. Wakikuyu pale wanasema ni William Ruto, Wakalenjin wanasema ni William Ruto.
Na rejimu ya William Ruto itaheshimu chiefs wetu na assistant chiefs watumikie wananchi badala ya kupewa hii kazi wanapewa na Kibicho ya kufanyia kitendawili kazi, angalau wote karibu wote wamekataa.
William Ruto ameripotiwa kuwa na umaarufu eneo la kati na tafiti tofauti. Ipsos imeripoti kuwa Ruto ana umaarufu wa asilimia 78 mashariki mwa Mlima Kenya, huku Raila akiwa na asilimia 14. Mashariki mwa Mlima Kenya inajumuisha kaunti za Meru, Embu na Tharaka Nithi. Magharibi mwa Mlima Kenya, Ruto ameripotiwa kuwa na umaarufu wa asilimia 62, huku Raila akiwa na umaarufu wa asilimia 24, inayojumuisha kaunti ya Kirinyaga, Nyeri, Murang'a na Laikipia.
Tutasaidia wakulima wetu na tutakuwa na guaranteed minimum return. Wewe mkulima utahakikisha kwamba kilimo inaweka pesa kwa mfuko yako.
Nani alisema 10 yangu 10 ya Ruto? Sasa si ameruka? Ni Uhuru ni muongo si muongo?
Ruto ametamatisha ziara yake eneo la kati hii leo. Atazuru kaunti za Makueni na Mombasa hapo kesho. Wandani wa mgombea urais wa chama cha UDA William Ruto wamemsuta Rais Uhuru Kenyatta wakidai kuwa alijitenga na ngome yake ya Mlima Kenya katika awamu yake ya pili ya uongozi baada ya kufanya ukuruba na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga.
Kwa hivyo machifu, mimi naomba machifu yetu ya Kirinyaga, please msitishwe na Kibicho, msiogope yule mtu. Yule mtu ndiye amejifanya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta is the past. The future of this country is William Ruto. Nyinyi machifu mjipange na kesho, mjipange na rais anakuja na serikali inakuja.
Sasa wamempigia debe William Ruto wakidai kuwa alijaza pengo hilo na kuwa anastahili kura za Mlima Kenya.
Uhuru Kenyatta saa hii tumemwambia wache mambo mingi, atafute makato na magunia, achukue mtu yake State House.
Melita Oletenges, NTV, nikiwa Kagio, kaunti ya Kirinyaga.